Wameendelea kulizungumza sana jambo hili.
Mm.
Sasa ukisoma kwenye Biblia maeneo mawili yameeleza kwa urefu kuhusu Yesu akieleza ni wakati gani.
Mm.
Lakini jambo moja kwa hakika Yesu amelisema yeye mwenyewe, wala malaika wa mbinguni hawajui siku
Mm. Hajui.
Mm.
wala saa.
Mhm.
Okay.
Lakini mimi kama Mkristo ambaye ninatamani sana, kwa sababu kweli Ukristo wangu mimi hauna maana kama nitakosa hiyo habari ya kuchukuliwa kwenda huku, ambayo na mimi kwa kweli ndio struggle yangu ya kila siku.
Mm.
Yeah.
Nikitafakari na nikisoma sana na nikifanya utafiti, napenda kusoma Biblia, utagundua Yesu alitupenda sisi kwa sababu sisi tuna mahusiano ya karibu sana na Yesu.
Mm.
Sisi na Yesu ni watoto kwa Mungu.
Mm.
Kulicha kwamba Yesu hukaa na Baba yetu mbinguni, lakini ana mapenzi ya ziada kwetu kwa sababu sisi ni wadogo zake. Kwa hata wakati anaondoka ni kama alitupa habari ya kurudi kwake, akituonyesha taarifa nyingi sana alizokuwa amezisema kwa mafumbo,
Mhm.
Mm.
kwa sababu hakutakiwa kusema kila kitu wazi wazi.
Kabisa.
Mm.
Lakini kwa sababu ukiwa karibu na yeye na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na kwa wote wanaoamini hivi iko hivyo, unaweza ukaona Yesu alituambia bayana wakati gani atarudi.
Ni kweli.
Mm.
Sasa ukisoma Mathayo 24, ukianza labda mstari wa 31, 32,
Mhm.
Mm.
atasema, nitasema kwa ufupi ili kutunza wakati.
Mhm.
24 ukienda kwenye mstari wa 32
Mhm.
92.
anasema, kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Mhm. Mhm. Umesema Mathayo ngapi?
Mathayo 24 mstari wa 32.
Okay.
Sasa mti wa mtini ni mti ambao una uhusiano mkubwa sana na Biblia.
Mm. Mhm.
Na mti wa mtini ukisoma tangu mwanzo Agano la Kale na Agano Jipya una tafsiri kubwa mbili.
Mm. Mhm.
Moja, una tafsiri ya sisi wanadamu, wana wa Adamu sisi,
Mhm. Mhm.
Mm.
lakini mtini unamaanisha taifa la Israel.
Okay.
Kwa hiyo ina tafsiri hizo mbili.
Mhm.
Yes.
Ndio maana utagundua ya kwamba kwenye Biblia Yesu alikuwa anatoa mfano akasema, alikuwepo mtu mmoja ana mtini lakini hauzai,
Mhm. Yes.
Yeah.
alafu mfanyakazi wake akataka kuukata, lakini mfanyakazi wake akamwambia, naomba unipe muda mimi niuzungushie mfereji niweke maji, halafu usipozaa matunda nitaukata.
Yes.
Huu ulikuwa mfano ambao una uhalisia. Huyu mfanyakazi alikuwa Yesu Kristo, kwa sababu Mungu alikasirika na matendo yetu, akataka kutuharibu kabisa.
Mhm. Yeah.
Yesu akasema hapana, mimi naomba uniachie nini nikaseme na hawa watu na nini, na watakubali na then watakuwa watu wema. Yesu alipokuja, huu mstari unaozungumza kuhusu mtini, ukisoma Yohana 3:16 inaposema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee Yesu
Mpaka akamtoa.
Okay. Kila mtu
Kristo, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mm.
Unaendana huu kwamba alikubali kumleta mwanaye
Mhm.
Mm.
ili kila mtu atakayemwamini ndio anatumwagilia maji na nini, asipotee bali awe na uzima wa milele.
asipotee kabisa.
Okay.
Ufunuo mkubwa sana huo.
Mm.
Sasa mti wa mtini una hiyo tafsiri, sisi au taifa la Israeli.
Israeli.
Sasa ukisoma mstari wa 32 anasema, jifunzeni mfano wa mtini, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Yes.
Hii taifa la Israeli lilifutika kwenye uso wa dunia kwa maana ya dola la Israeli mwaka 70 AD.
Ndio.
Yani 70, 60, 70.
60 70, yani 1 2 3 4 5 70.
70.
Mhm.
Sasa baada ya hapo walibakia kabila ya Wayahudi.
Sawa.
Mhm.
Kiingereza wanasema Jews.
The Jews, yeah.
Judas.
Kwa pale walihamia watu wengine na kila kitu. Taifa hili lilizaliwa upya mwaka 1948.
Mm. 48. Mm.
Mwaka 1948
Chimbua baba, chimbua.
70 lilifutika.
lilifutika. Kwa hiyo kwa miaka 1878 hivi halikuwepo.
Halikuwepo. Mhm.
Lakini hawa watu hawakupotea, walibaki, waliendelea kuishi.
Mhm.
Hawakupoteza lugha yao, hawakupoteza tamaduni zao. Kwa mwaka 1948 wakazaliwa.
Mm. Kusanya tena.
Ni kama Tanzania ilizaliwa mwaka 64.
Yeah.
Yes.
Tanganyika ilizaliwa mwaka 61 Disemba 9.
Yes.
9.
Sasa na wao walizaliwa mwaka 48.
Mm.
Sawa.
Huu mstari wa 32 wanaposema mtini utakapotoa, anasema mfano tawi lake litakapochipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Mhm.
Kwa sababu sisi tutavunwa.
Mm. Mhm.
Sisi hapa duniani tupo, tutavunwa kwa matendo yetu. Kuvunwa kwetu, nasema shoka lipo shinani, mtu usiozaa matunda, shoka lipo shinani.
Utakatwa 28.
Kwa Wale wasiokuwa na wazaa matunda ndio habari watakatwa.
Wanakatwa.
Sasa ukiendelea hapa mbele mstari wa 33 anasema, nanyi kadhalika myaonapo hayo yote tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni.
Aha. Ndo tuna mlangoni.
Yu karibu mlangoni. Unaweza kuwa yuko karibu Mbagala, yupo karibu Kibaha, lakini yuko karibu mlangoni.
Tayari yuko hapa anasubiri.
Ukisoma mstari wa 30 anasema, amin nawaambia kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Sasa ukisoma mstari sura ya 24 inazungumzia nyakati za mwisho walipomuuliza tuambie nini dalili za kuja kwako. Kwa akazungumza mambo mengi, si taifa litatoka kupigana lingine, kutakuwa na matatizo, kutakuwa na nini, lakini ule wakati bado.
Yeah.
Sasa anapoanza 32 ndo anapoeleza sasa kuhusu kuelekea kabisa mwishoni. Akisema hiyo 34, amin nawaambia kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Kizazi ni baada ya kuzaliwa kwa mtini.
Ambako ni mwaka 1948.
48 ndio Israeli imezaliwa.
Okay.
Sasa kizazi tafsiri yake nini kwenye Biblia? Na hapo ndo na mimi nimetafakari sana. Kwa sababu kwenye Biblia kuna sehemu nyingine sana mwenye akili na ajue hayo.
Sawa.
Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ukisoma Biblia vitu vingi vinafunuliwa kwako.
Yeah.
Sasa kizazi, mimi naweza kusema kizazi, naweza kusema miaka 70 kwa sababu Mungu alisema miaka yenu kuishi ni miaka 70.
70, yes.
Kwa mimi nitasema 70 ni kizazi.
Kwa tunaanza 70.
Lakini nini akasema mkiwa na nguvu miaka 80.
Yeah.
80 ya
Kwa hiyo 80 nitasema ni kizazi. Lakini akasema mkiwa watu waaminifu kwangu na kila kitu miaka 120.
Miaka 120.
Kwa hiyo 120 nayo ni kizazi. Lakini naongeza miaka mingine miwili. Ukisoma kwenye Kutoka, ukienda Kutoka hapa,
toka
Kutoka ngapi?
ukienda Kutoka 12:40.
12:40.
Kutoka 12 mstari wa 40 unasema, okay.
40. Aha.
Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
Ni miaka 430. Walikaa huko Misri, waliingia na kutoka 430.
Yes. Yes. Ehe.
Lakini kwa urefu ukisoma hapo hapo mbele ataeleza kuhusu makabila tangu wanaingia kwa wanaitwa Levi mpaka Musa ni vizazi vinne.
Ni kweli. Yeah. Yes.
Sasa ukichukua kama ni vizazi vinne lakini walikaa miaka 430. Nataka kujua kila kizazi ni miaka mingapi.
Kwa hiyo ina maana ni yeah.
Ukichukua 430 ukigawanya kwa 4 utapata 107.5. Kwa hiyo mimi nitaita hicho pia ni kizazi, kwamba wastani wa mtu tangu anazaliwa mpaka anakufa
Mpaka na kwa kipindi kile sasa katika kizazi hiki.
Sawa.
kwenye Biblia, kwa sababu tafsiri ya kizazi tunaipata kwenye Biblia.
Yes, yes. Kwenye Biblia. Sawa.
Lakini kizazi kingine nitasema ukienda kusoma Sara alipata mtoto Mwanzo 17 mstari wa 16 akiwa na miaka 90.
Miaka 90.
Kwa ni ishara ya mwanzo wa uzazi, miaka 90.
Yes. Yeah.
Mimi nikasema 90 nayo ni kizazi, kwa sababu ndio alizaliwa mtoto pale.
Ni kizazi. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo utakuwa na miaka 5 pale. Yaani
Una vizazi vitano.
una nyakati tofauti, vizazi vinaelezwa kwa miaka tofauti.
True.
Kwa mimi nikajiongeza nikasema tutafute wastani 70 jumlisha 80 jumlisha 90 jumlisha 107.5
Una calculator?
Taratibu, kaka polepole taratibu tunajumlisha.
jumlisha
Hebu 70
70
70 jumlisha 90
kizazi cha kwanza.
jumlisha 80
Jumlisha 80,
80
jumlisha 90
jumlisha 90,
90
jumlisha 107.5
107
107.5,
jumlisha 120 gawanya kwa 5.
120, nina
Jumlisha hizo upate jumla, kisha gawanya kwa 5.
sijui nitapatia 371.5.
Gawanya kwa 5
Hiyo 371.5 gawanya kwa 5.
ni jumla, ndio.
Mimi bado nimechemsha. Hebu turudie tena.
Tuanze 70 jumlisha 80 jumlisha 90 jumlisha 107.5
Mimi hesabu 70, jumlisha 80, jumlisha 90.
107.5
Sawa, twende.
jumlisha 120 unapata ngapi?
120 unapata 377.5.
Yes.
Gawanya kwa 5 ili tupate wastani
370.
5.
kwenye Biblia kizazi.
Napata 75.5. Au?
Hapana, ngoja.
Twendeni vizuri mpaka tujue kitu hapa eh.
Taratibu. Yaani hapa au mimi kalkuleta yangu.
Tunajumlisha
Hebu mtumishi,
Yaani mafunuo ya ajabu.
upya.
yaani ni kitu cha ajabu sana. This is a big revelation. Hebu twende.
Angalia, ukichukua 70 ukajumlisha na 80, wacha na mimi nijumlishe mwenyewe hapa.
70. Na 80, sawa? Sawa. Tuko pamoja. Jumlisha 80.
70 jumlisha 80 jumlisha 90
Dalili umejumlisha mara mbili umekosea, kwa hiyo subiri.
Naomba niache.
jumlisha 107.5 jumlisha 120 utapata 467.5.
Unaona nukta tano,
Gawanya kwa 5 utapata 93.5.
Sawa.
Kweli.
Ni kweli.
Kwa mimi nitasema wastani wa kizazi kwenye Biblia ni 93.5
93.5.
93.5.
au 94.
4, kwa sababu inaenda in a round.
Sasa ukisoma kwenye Biblia huku atasema kwenye ile
Kitabu kile cha Kutoka.
Tunarudi kwenye Biblia.
hapana, ni Mathayo 24
Mathayo 24.
anasema
Yaani leo shule sasa, wasikilizaji tafadhali,
Mathayo 24.
Tafadhali tunaenda.
naomba niombe wasikilizaji wachukue karatasi waandike.
hivi, amin amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Sasa kizazi hiki hakitapita maana yake nini?
Asante.
Huu mstari wa 24 unaanzia hivi, unakuja kuanzia 24:1. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Hapo.
Hapo anatabiri yaliyotokea mwaka 70. Ukumbuke Yesu alipaa na miaka 33.
Kabisa. Yes. Ndio.
Kwa hiyo miaka kama 37 baadaye Israeli ilivamiwa na Warumi, ikabomolewa yote.
Kabisa.
Inaendelea mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe. Hii inaenda mpaka kule tunapofika mstari wa 34.
Mpaka
Anasema kizazi hiki. Sasa atazungumza mambo mengi sana mpaka jambo la kwanza linakuja. Atazungumza mle ndani kuna vita zitakuja kutokea. Kwa mfano ukisoma Ezekiel 38 anazungumzia vita ya Gogu na Magogu.
Yeah.
Yeah.
Vita ya Gogu na Magogu leo.
Hivi Gog na Magog ni nini?
Sasa ukisoma vizuri sana lugha ya Kibiblia, Gogu na Magogu inafafanuliwa kwamba Gogu ni taifa liko kaskazini mwa Israel. Sasa mataifa yalikuwa kaskazini mwa Israel, utapata kuna Uturuki, juu kabisa kuna Urusi, lakini nataka nisijikite hapo, lakini yote hii itakuja kutokea baadaye. Atakuja mpinga Kristo, lakini mwishoni mpinga Kristo hapo anakuja, unyakuo utatokea. Baada ya unyakuo itakuja dhiki kuu.
Jesus.
Baada ya dhiki kuu ya miaka 7 Yesu Kristo atarudi. Sasa haya yote mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Ukiniuliza mimi nitasema Yesu Kristo atarudi mara mbili. Lakini watu wengi wanasema atakaporudi mara ya pili. Nasema nataka nifafanue. Atarudi mara mbili. Atarudi mara ya pili. Kwa mara ya kwanza alishakuja, alizaliwa kama sisi.
Yes.
Atarudi mara ya pili atakapofika mawinguni, tutakaponyakuliwa kwenda kumlaki.
Na tutakapomlaki.
Watu wale wameishi katika yeye wataenda mbinguni, watakaa kwa miaka 7. Kisha atashuka mwishoni mwa miaka 7.
Aha, kwa hiyo taratibu hapo, taratibu kaka pole pole. Wakinyakuliwa wale miaka 7, wale walionyakuliwa watakuwa mawinguni.
Watakuwa mbinguni, wanamlaki mawinguni kisha watakwenda mbinguni.
Watakuwa mbinguni. Kwa hiyo wale waliobaki ndio wanakula za uso kwa miaka 7.
Waliobaki sasa ndio wanaanza na balaa la dhiki kuu.
Okay. Okay. Okay.
Balaa la dhiki, ambapo dhiki kuu itakuwa miaka 7.
Okay.
Na kwenye dhiki kuu miaka 3.5 ya mwanzo itakuwa inaanza wakati vita kubwa sana itakuja baadaye, ambapo mtu mmoja atajitokeza anaitwa mpinga Kristo, ambaye huyo ndo atakuja atajionesha yeye ndio anaweza kuleta amani duniani na nini na nini, na kila mtu anabidi akubaliane na yeye na atakuwa kiongozi wa dunia nzima.
Okay.
Na huyo mtu atataka, ndo mambo ya huyo utambulisho, lazima utambulishwe, uwekwe chapa na nini, huko kwenye Biblia inaandikwa 666 na
Chapa ya. Naelewa. Nakuelewa
666.
nini, umeelewa?
666
Sasa katikati ya ile miaka 7 ya dhiki kuu, yule atatengeneza amani ya Waisraeli na mataifa wanagombana, lakini katikati atawageuka, itakuja tena kupigana tena kupigana tena, hata Waisraeli watakuwa wanazidiwa. Ndio mwishoni mwa miaka 7. Lakini ndani ya miaka 7 ndio dhiki kuu, na mabalaa yote na mashida yote yatakuwepo.
Yatakuwepo.
Nzige, magonjwa mabaya kama makorona yanatakiwa yawe kipindi kile.
Kipindi hiki
Kutakuwa kuna nzige wana vichwa vya simba, wana mikia ya nge, na wamesema hawa
Jesus.
Nzige.
watakuja kuwatesa na kifo hakitakuwepo wakati huo.
Sasa kwa nini haya makorona yamekuja sasa hivi?
Sasa najaribu sasa kufafanua nieleze ya kwamba haya yote yatatimia ndani ya hiki kizazi.
Kidogo cha mtoto hicho.
Kipindi cha miaka 7.
Anasema kizazi hiki
Kizazi hiki
Hichi cha
hakitapita
hakitapita
pita ambacho
hata hayo yote nilikuwa nayafafanua yatimie.
hata yatakapotimia.
Yaani hayo yote yako ndani ya miaka ile wastani 93.4.
thank you ya miaka, yes. Sawa.
Lakini miaka inaanza kuhesabiwa lini? Inaanza mwaka 1948 ilipozaliwa Israeli.
48. Yesu.
Sasa ukijumlisha 1948 mpaka mwaka, ukijumlisha na 94 sasa kwa wastani utapata 2042.
Bonge la ufunuo.
Ngoja, 1948 jumlisha
48
Calculator imepona.
imepona, jumlisha
94 ndio
94. Napata 2042.
2042. Yes, hii ni Biblia imesema hivi.
2042, si ndio?
2042, hayo yote tulikuwa tunayazungumza hapa yatatokea kwenye kipindi hicho.
Ngoja kwanza kaka, hebu tutoe taratibu sasa.
Sasa hapo kidogo na data.
Hiyo elfu ngapi hiyo unasema? 2000?
2042
Kwa hiyo anajaribu kusema kwamba kwa vile ambavyo wewe umelitafakari hili neno, unadhani 2042 ndio yani
Ndio.
Yaani
ndio tunanyakuliwa au unasema
ndio anakuja mzee.
yatakuwepo hayo yatakutimia.
Haya yote niliyozungumza, kunyakuliwa kumo humo ndani, dhiki
Hey!
Magonjwa mbalimbali.
kuu iko humo ndani, na kurudi kwa Kristo
Hebu ngoja tuchukue. Sasa hivi ni 2000 na ngapi?
20
nani?
20.
na 20.
Toa 42.
Mwinjilisti pole pole, hebu twende taratibu.
Yaani tuna miaka 22.
2042 sasa hivi tumebakiza miaka mingapi kufika hiyo?
22.
Miaka 22 imebaki. Yaani ina maana kuna watu hapa tunavyogusa 50 fulani hivi kitu kinashuka.
Ndo kitu. Bwana, yani Mwenyezi Mungu tusaidie, inatisha sana.
Mimi hoja yangu kubwa, hamtaki kuogopa. Ambacho mimi ninaomba sana kwa unyenyekevu ni kwamba watu wawe tayari, kwa sababu muda si mrefu
Sawa.
Yuko mlangoni.
yuko mlangoni. Sasa tukisema hivi, okay, 1900 mtu, na hii ni imani yangu na mi silazimishi mtu kuamini ninachokiamini, lakini mimi ninajua haya ninayasema kwa sababu ninamwamini Kristo
Amen. Sawa.
Amen.
na ninasoma Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na weka mambo mengine yote pembeni.
Yeah.
Hiki kitu ni kweli na hakika, na ukikisoma ndicho kilichoandikwa. Sasa kisichojulikana ni siku wala saa, lakini wakati Yesu aliueleza wote,
Ndio huo.
Wote.
wote ameueleza.
Sasa mtumishi, hapo tufanyeje sasa?
Mtumishi, samahani kidogo hapo. Samahani kidogo hapo. Kwa hiyo inaonekana kwamba 2040 na ngapi?
Sasa na mbili,
Na mbili.
Na mbili. Kwa hiyo 2000 kuanzia na 2020 hapo tutaanza kuona baadhi ya ishara zitaanza kuona.
vitu vingi vimeshaanza kuwepo mpaka sasa.
Vimeshaanza.
Mpaka sasa ndio hizi corona, mambo ya corona.
Mpaka anazungumza taifa litatoka kupigana lingine. Unajua siku hizi vita sio za mpakani kama Tanzania na Uganda. Hapana, inatoka nchi huko inaenda kupiga mtu huko. Unajua taifa litatoka huko kwenda kupigana wengine na magonjwa na nini.
Kitu tumeshakianza kwa ufupi sasa.
Yaani hapana.
Eh.
Kipindi cha miaka 7 cha dhiki kuu
Bado
Bye.
bado.
Sawa?
Kipindi cha dhiki kuu kitaanza baada ya unyakuo,
kunyakuliwa.
Sawa.
kwa sababu wateule wa Mungu hawatapitia kipindi cha miaka 7.
Sasa kwa hiyo unachojaribu kutuambia hapa ni kwamba of course. Kwa hiyo unachojaribu kutuambia ni kwamba unyakuo uta take place between now kwa mfano mpaka 2042.
Ndio. Sasa tafsiri yangu ya Biblia, kama kizazi ni miaka 94, Israeli imezaliwa 48, ukijumlisha ni 2042, 2042 ndani yake mimi nitatoa miaka 7.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ndani ya hiyo 42.
Nitatoa miaka 7 kwa sababu ni miaka ambayo mimi sitakuwepo, kwa sababu ni kipindi cha dhiki kuu.
Ah, nimekuelewa. Naomba useme na mimi sitakuwepo. Yaani useme tu wewe mwenyewe hata na sisi tutaje.
Na mimi pia basi sitakuwepo.
He, jamani.
Kama sisi hatutakuwepo.
Hallelujah.
Amina.
Hebu toa tuone inapungua mingapi hapo.
Mimi nitakuwepo lakini
Tukitoa 7 inabaki 2035.
ulimwengu wa roho.
2035. Sasa nitakuongeza kitu kimoja. Ukisoma
Imepungua tena.
na kwenye Biblia imeandikwa, nitatoa mfano mmoja mdogo. Kwa mfano kanisa, unajua kanisa ama wateule wa Mungu, watu wanaoishi katika Kristo hawatakuwemo kwenye dhiki kuu.
True.
Sawa.
Kwa dhiki kuu ni kwa ajili ya watu wawili, Waisraeli watoto wake ambao hawakumkubali Kristo, wengine si wote mpaka leo, na wale wengine watakokuwa wamebaki. Sisi wengine tutakuwa tumeepusha. Sasa ukisoma kwa mfano Wathesalonike wa kwanza 1:10. Wathesalonike wa kwanza 1:10.
Okay. Okay. I say, unajua haya mambo kidogo yanatisha, lakini
Hapana, hautaki kutishika. Kubwa tukumbushane kwamba vitu hivi ni kweli na hakika. Wathesalonike wa kwanza 1:10 inasema na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
Kwa kama tutaokolewa na ghadhabu inayokuja, maana yake sisi hatutakuwa sehemu ya ghadhabu.
Sawa.
Amen.
Sawa, point.
Amen.
Ghadhabu ni dhiki kuu.
Hapo nimekuelewa.
Amina.
Dhiki kuu. Kwa sisi tunaomtumainia Kristo hatutakuwa sehemu ya dhiki kuu.
Ghadhabu.
Kama hatutakuwa sehemu ya dhiki kuu, ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu, maana sisi tutakuwa tumeondoka hapa kabla.
Amen.
Na kuondoka tafsiri yake nini? Kuondoka, watu wengi wanadhani ukianza kuongea habari za bwana vipi unataka kufa nini? Mbona unaongea habari za kufa?
Lazima tukeshangie.
Kunyakuliwa.
Hapana, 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 hapana.
Maana nitaka kuuliza swali hilo sasa hivi.
Sisi wengine hatutakufa.
Kufa. Amen.
Hapo sawa, mimi ndio nilikuwa
Na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza wakati wa unyakuo, alafu na sisi wengine tutabadilishwa, alafu tutakutana nao mawingu.
Watafufuliwa. Amen. Hallelujah. Umenielewa hapo Ima?
Sasa hiyo ndio struggle ya kila muumini, yani hiyo ndio kupambana kwako, usiikose ile ya kunyakuliwa.
Kwa kweli. Jamani, mmesikia hayo maneno?
Ukiikosa ile umeliwa.
Manake sasa hebu nipe tu dondoo za ukikosa kwa yule atakayebaki. Yaani kama mbili tu.
Atakayebaki ni mambo mabaya sana. Ukisoma Ufunuo, ukianza Ufunuo,
Pole iko vizuri ya. Sio anasema yeye ni andiko. Tuende kwenye Ufunuo.
kuanzia Ufunuo
Mstari wa sura ya
sura sio
Kwa sababu sasa pale ndio umebakizwa. Kwa sababu okay, kwa hiyo sasa yule anayenyakuliwa ni kama kuna sumaku tu.
wewe umebaki.
Yaani Yesu akija, wewe mwenye sumaku unampandi, wewe ndio unapanda juu ndi,
Tunapewa mabawa.
Yani kama tuko hapa sisi sasa, sisi tumesema tu tunaondoka.
unapanda. Wote.
Angalikuwa mtu hana si wa imani hapa, atashangaa tu sisi tumeyayuka pap, zimebaki nguo zetu chini hapa.
Hatuoni tukipaa. Anaona tu.
Ni kuyayuka tu kwa sababu ni kama ni pap mara moja hivi, kufumba na kufumbua.
Fumba na kufumbua.
Jesus. Mwenyezi Mungu.
Sema hivi, mimi ninachowaza, bora tuanze maombi ya kusema tunyakuliwe kwa mtindo mwingine. Yaani isiwe kufumba na kufumbua. Yaani tunyakuliwe taratibu tu.
Yaani kitu tunapaa.
Mnawapungia watu mikono kwamba oya mlikuwa kama
Jamani
Kwa hiyo unavyoondoka.
mnazingua, hamtaki.
sasa sasa Ima, fikiria mama unanyakuliwa alafu watoto unaona wamebaki.
Unaelewa?
Ndio hicho kitu ambacho jamani tubebane kama familia.
Ndio ile sasa unaambia watoto si mnaambiwa mnajifanya nyinyi manunda. Tuachane twendeni tumtafute Bwana mtaki.
Haya.
Jamani, kama umefungulia redio yako bado unasikiliza Wasafi Sunday Worship, tuko na ndugu Humphrey Polepole anatuelezea kuhusiana na habari za kunyakuliwa. Muda si mrefu tutawaleta kwaya ya Msasani KKKT, watatujoin kusindikiza maneno haya.
Sasa niongeze jambo moja.
Sawa.
Nimesema katika dhiki kuu mambo mengi makubwa mabaya hayajapata kutoka kwenye historia ya dunia hii yatakuwepo.
Ndio, yes.
Na Mungu atakuwa anaachilia hasira yake kwa watu ambao aliwapa nafasi ya kutubu na kuishi sawa sawa na mapenzi yake na kuamini yeye kupitia Kristo na hawakufanya.
Na kumwamini yeye.
Hiyo itakuwa sasa ndio share yao kipindi hicho kwa miaka 7.
Ai bwana.
Na kifo hakitakuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni kuumizwa tu.
Kwa hiyo unaumwa kwa mfano, utapigwa.
Nitakupa mfano. Katika miaka 7 hautaweza kununua, hautaweza kuuza, hautaweza kupanda basi, hautaweza kwenda shule, hautaweza kupata maji ya kunywa mpaka uwe mpigwa chapa.
Bwana.
Yeah.
Na hiyo chapa ukiikataa
Usafiri ufanye chochote.
huwezi kufanya kila kitu. Sasa mimi nakuuliza, unaweza utaishije? Kwa
Kwa hiyo ni lazima uikubali.
wapo watu ambao watakataa, mfano utakataa, lakini fikiria siku 2, 3, 4, 5 za kutokunywa maji, kutokula, kutokufanya, kutokupata huduma yoyote.
Yeah.
Alafu kuna manzige yana vichwa vya simba, yana mikia ya nge itakuja.
Oh Jesus.
Halafu kutakuwa kuna magonjwa mabaya kama unaweza kusema kipindi hicho.
Magonjwa.
Ndio maana kipindi hiki unajua hata sisi tumepata bahati kwa sababu corona haitakiwi kuja kipindi hiki, inatakiwa kuja kipindi kile, kwa sababu corona haitakiwi kuja kusumbua watu wa Mungu, kwa sababu sisi Mungu ashatuahidi sisi hatutakiwi kupatwa na hii.
Amen. Amen.
Yeye alishatuokoa tutoke, hatutakuwepo kwenye hiyo ghadhabu.
Yes. Amen.
Kwa hiyo Ibilisi naye ni muhuni, atajaribu kuleta mapema kutengeneza hofu kwa watu.
Ameileta
Na unajua ukifanya hofu, ukiwa na hofu ni kama dhambi kwa Mungu. Kwa sababu unajua tunatakiwa tumuogope Mungu peke yake.
Jesus. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana ilitakiwa watu wote wamwombe Mungu corona irudishwe kwenye wakati wake na sio kipindi hiki, kwa sababu sisi wateule wa Mungu bado tupo.
Amen. Na hiki. Amen.
Sawa.
Amen. Na ndio
Ah, sawa.
Na ndicho ambacho nafikiri Wakristo wamefanikiwa sana, na nina uhakika hata Mungu wa mbinguni alimuongoza rais wetu kuwa dunia nzima, akasema hapana, hii corona Itashindwa
tunachokifanya hicho. Na rais wetu. Yes. Yes. True.
Asa hiyo kitu tulishangaa sana.
kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Umejua?
Tulishangaa sana hiyo.
Kwa sababu hii itashindwa,
Itashindwa, ashindwa, amesema hivyo.
Yeah.
na mimi nina hakika imeshindwa.
Imeshindwa, imeshindwa.
Katika jina la Yesu.
Tunachotakiwa kuambia, tuendelee kumuomba Mungu ni kwamba airudishe huko kwenye
Ulipotoka.
Ilikotoka.
miaka 7 kwenye
Yeah.
Yeah.
ratiba yake, kwa sababu sisi haitakiwi kuwepo wakati sisi tupo.
Glory to God.
Se.
Glory to God.
Sasa
Rais ametusaidia sana. Yaani wewe daktari tunatembea.
Ulikuwa unanijibu hapo Ufunuo hapo.
yes, nilikuwa nafafanua yale yatakayotokea kipindi.
Yeah.
Kwa kweli kwa muumini yoyote hatotaka kubaki.
Yes. True.
Rai yangu mimi, ukisoma
Sawa. Yaani
Wathesalonike wa kwanza 5,
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 9.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 9 unasema, kwa kuwa Mungu hakukuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio hiyo?
Yes.
Ehe, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya.
Hapo hapo umegundua msingi wa kumwamini Kristo sio tu kuishi,
Yes. Yes. Ni kukaa pamoja kufarijiana.
ni kuondoka hapa muda utakapofika.
Hebu ngoja nisome.
Kwa hiyo kipindi hiki tunatakiwa tuwe tunaandaana kwa kufarijiana kwamba muda si mrefu hapa duniani, sio kwetu, tunaondoka.
Aha. Soon and very soon. Na unaambiwa yuko malangoni.
Sasa lazima tukumbushane. Sasa mimi kitu ambacho kinanisumbua ni kwamba kwa mfano ninasafiri kesho asubuhi saa 11. Kesho saa 11 asubuhi. Unajua nitavyoishi leo asubuhi saa 1 si sawa na nitakavyoishi saa 12 jioni.
Mtofa.
yeah.
Yes.
Si sawa na nitakavyoishi saa 6 usiku. Si kama nitavyokuwa saa 9 usiku.
True.
Si kama nitavyokuwa saa 10 alfajiri.
The difference.
Unajua? Sasa inatakiwa hata tunapokuwa tukikumbushana kama waumini, tukumbushane kulingana na wakati uliokuwepo.
Kwa mfano anarudi saa 11:30 jioni.
Yes, kwa mfano saa 11:30 jioni.
Kwa hiyo inabidi upande ndege.
Kwa hiyo inatakiwa hivi kuanzia saa 6 nimeshaanza kujitune mimi kwa mwelekeo wa kusafiri. Itapofika saa 8 ili kuepukana na foleni, nimeshaanza kupanda hiyo Uber kuelekea airport.
Airport.
Kama ni saa 11:30, lisali moja na nusu kabla, saa 10:30 lazima uwe umeshapata tiketi yako, umeshapata ile boarding pass yako, umeshaketi karibu na mlango wa kupanda kwenye ndege.
Kabla inabidi uwepo airport. Boarding pass.
Kwa hiyo mahubiri ya kila wakati yanatakiwa yawe yanahusiana na wakati husika.
Uwe tayari.
Wakati huu sio wa kuniambia mfano mimi wajukuu zangu watanifurahia sana.
Nitakupa Vogue.
Mfano, mimi sikatai watanifurahia, ndio watanifurahia, lakini huu ni wakati wa kuzungumza miaka 120 leo?
Hapana.
Hapana, kwa sababu neno lake linaeleza bayana muda ni
Tuna miaka kama 40, yani kama
Kwa hiyo mimi naomba niulize, kwa hiyo kwa hivyo ambapo pale ulisema neno lile 42 nilijifariji kidogo kwamba angalau pana ka time kidogo pale.
umebaki mchache.
Tena ukaja ukakata 7 ikabonyea.
Sawa. Sasa
Sasa ninachojaribu kujua.
Ikabonyea.
ukichukua 42, 2042, kutoka leo mpaka 2042 ni miaka 22 imebaki.
Ndio.
Una uhakika?
Hatufiki.
Mimi sifanyi mambo ya kubashiri. Mimi si mbashiri, mimi si nabii, mimi ni muumini, Mkristo, nampenda Yesu na ninasoma Biblia.
Yeah. Yeah.
Lakini dhiki kuu iko ndani ya kizazi hiki, kwa sababu kizazi hiki hakitapita
Kuanzia mwaka 1948 mpaka
kutoka mwaka
Kwa hiyo kwa lugha nyingine
sasa hivi.
1948.
unajaribu kusema sasa hivi sasa tufanyaje? Tuanze kupaki mabegi tufanyaje?
Tuwe airport.
Kiimani mnataka kwanza kupaki mabegi, kila kitu kiko tayari, tu tunaelekea wapi?
Kwa hiyo
Airport.
Ama tuko airport.
Sasa wewe ndio unaulizia ule uwanja sijui uko
tusiongelee mtumishi. Eti uwanja, alafu kuna mavogu tunataka kununua, alafu kuna mandoa, kuna tunataka Jamani.
unaagiza unakusanya za kununulia gari sasa hizi. Sasa hivi ni muda wa kununua tenzi za rohoni, gawa watu waendelee kuimba kububujika.
Kabisa.
Osaka.
Reko basika labanto.
Hey. Jamani, mimi nafikiri kutokana
Sasa hili jambo moja umeuliza, 2042 nikichukua miaka 7 ya dhiki kuu, ukirudi nyuma hapo nyuma mwanzoni kutoka 42 miaka 7 utapata 2035.
Ndio.
Sasa mimi nitasema hivi, na ninasema kwa unyenyekevu mkubwa sana na hofu ya Mungu kwamba 2035 kwenye Biblia ujue Mungu ana namba zake.
Amen.
Si kila namba ni namba ina nasaba na haina biblical significance, haina Haina mantiki ya kibiblia.
Ina maana. Yeah. Yeah.
Mfano moja ina mantiki ya kibiblia. 3, 7, 10, 12, 24, 30.
Ina mantiki, yeah. 12, 24,
Unajua mimi nitaongeza 33, kwa sababu Yesu alikuwa na miaka 33 alipaa mbinguni.
Na 3, yeah. Yeah.
40, nitaenda 70, 80, 90, 100, 120.
70, 120. Yes.
Unajua sasa 35, 2035, 35 haina biblical yani significance.
Significant. Yani, yeah.
Lakini nitasema okay, so maana yake nini pale? Lakini ukishuka chini miaka miwili kuna 2033.
3.
Sasa hii ni tafsiri yangu mie, narudia tena, yangu mimi na Mungu wangu ninayemwamini kwamba Yesu alipaa na miaka 33.
Na hapo vizuri.
Alifanya kazi miaka mitatu tu.
Ndio.
Sasa itakuja 2033 karibu karibu na kipindi ambacho